Ndio.
Ndio.
Na ndio ile ambayo nilikuwa nikilisema mapema
Mohamed Mchengerwa ni miongoni mwa mawaziri wenye cheche nyingi, kila anapoingia wizara hii cheche, akiingia wizara hii cheche
anapoingia wizarani
Kabisa.
zinaonekana na huwa zinaonekana mapema tu, hazihitaji kuisoma sana wizara, mapema tu
Mm. Eh. Mm.
tayari abadilisha hali ya hewa pale.
unaanza kumuona
Yaani huyu ni kama kinyonga anavyobadilisha rangi.
rangi yake ile.
Eh.
Unajua na ule upepo wa waziri mkuu ambao unaonekana kiukweli kwenye halmashauri kuna changamoto nyingi sana.
Sana.
Ili unajua halmashauri ndiye mtekelezaji mkubwa kabisa wa majukumu na miradi ya maendeleo kwenye halmashauri. Na fedha analetewa za kutoka hazina kuu ambapo huwa inachangia pia kwenye miradi aliyonayo. Lakini kuna fedha kutoka kwenye halmashauri yako. Sasa kama zote hazionekani, waziri mkuu akiwa kule maeneo ya Kigoma huko mpaka kuelekea kule ukanda wa Ziwa Kagera, anakutana na masuala ambayo hayapo sawa.
Changamoto tu,
Yani mmeletewa fedha ziende zikafanye shughuli za wananchi na miradi iliyopo zimewekwa. Mkurugenzi una majibu yako,
mweka hazina na
mweka hazina na majibu yake,
Na majibu yake.
injinia na majibu yake, lakini hao wote wapo kwenye ofisi moja.
ukija injinia na majibu yake, hapo bado katibu tawala naye atakuwa na majibu yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama ambavyo amefanya sasa hivi Mchengerwa, nadhani itampa sasa dira ya nini ambacho anakitaka kiweze kufanyika kwenye wizara yake. Maana TAMISEMI ina mzigo mzito kweli kweli. Mzito, inagusa kila sekta. Kwa hiyo ndio maana hata waziri mkuu akifika afya anaikuta mambo sivyo na kuna fedha imetoka. Kwa hiyo lazima.
Kwa hiyo inakuwa mambo mengi kiukweli. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dotto Biteko amewataka Watanzania kuwa na subira kwenye kero ya uhaba wa umeme nchini kwa sababu wamejipanga kuja na utaratibu utakaoondoa kero hiyo. Biteko amesema ameshaongea na shirika la umeme Tanzania kwa maana ya TANESCO na kuhakikisha utaratibu huo utakamilika mapema kwa ajili ya kuanza kazi mapema.
Mm.
Ndio.
Mm. Nimeona pia mkurugenzi amebadilishwa
Yes, mkurugenzi wa TANESCO amebadilisha.
wa TANESCO amepelekwa TTCL.
Maharage Chande amekwenda TTCL.
Mm.
Kule amepelekwa mkurugenzi mpya.
Mm.
Lengo lilikuwa ni kuboresha maeneo yote mawili kwa maana ya TTCL lakini pia eneo hili la TANESCO.
Mm. Mm. Utendaji. Mm. Mm.